Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu e Mwenyezi, wewe uliyekuwepo, uliyepo na utakayeendelea kuwepo, wewe unayemiliki na kutawala vyote juu ya nchi hata chini ya nchi na vilivyoko juu mbinguni. Umestahili sifa, umestahili shukrani, umestahili utukufu, maana hakuna Mungu mwingine yoyote kama wewe. Hakuna Mungu aliyejaa neema na rehema kama wewe. Hakuna Mungu aliyevumilia na anayeendelea kutuvumilia kama wewe. Hakuna Mungu ambaye wema wake hauna kikomo kama wewe. Na kwa sababu hiyo tunasema ya kwamba wewe ndiye Mungu wetu na sisi tu watoto wako. Wakati mwingine hatuishi kama watoto wako, hatutembei kama watoto wako, hatuongei kama watoto wako, hatutendi kama watoto wako, hatufikiri kama watoto wako. Lakini Bwana, pamoja na madhaifu, tunafurahi ya kwamba bado unajitambulisha kuwa Mungu wetu na sisi tunafurahi kuitwa watoto wako. Jioni hii ya leo Bwana, wana na binti zako hawa wameacha mambo yao mengine yote na wamekuja mahali hapa kwa sababu wanajua ya kwamba wakiwa hapa wataisikia sauti yako. Ninaomba unene na kila mmoja wetu tupate kuisikia sauti yako. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee na ya ajabu leo ukutane nasi katika sehemu za uhitaji wetu. Na kama kuna mtu yeyote anayehitaji neno lolote kutoka kwako kupitia ibada hii ya jioni ya leo, akaone kwamba umekutana naye. Tunakushukuru Mungu wetu kwa namna ambavyo umetubeba katika mwezi wote wa nne ambao umepita. Na tunasema asante kwa kuwa neema na fadhili zako zimeturuhusu kuingia katika mwezi huu wa tano. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapouanza mwezi huu. Hatuwezi neno lolote bila wewe. Tunakabidhi mambo yetu, tunakabidhi mapenzi zetu, tunakabidhi nia yetu, tunakabidhi mipango yetu katika mikono yako, ili katika mwezi huu Bwana ukae ni mwezi wa kutembea na wewe, na kwa kadri tutakavyotembea na wewe tukaone baraka kutoka juu. Kwa kadri tunavyotembea na wewe tukaone uponyaji wa magonjwa ya kimwili na kiroho. Kwa kadri tunavyotembea na wewe tukaone tukifunguliwa, watoto wetu wakifunguliwa, wake zetu wakifunguliwa, wanaume wakifunguliwa. Kwa kadri tunavyotembea na wewe tukayajue yaliyo mapenzi yako na tukaishi sawa sawa na mapenzi yako. Tunaliinua kanisa letu la Magomeni mikononi mwako. Ni kanisa ambalo umelipanda katika jiji hili la Dar es Salaam ukiwa na nia na kusudi kwa ajili ya kanisa hili. Ninakusihi na kukuomba tuonyeshe kusudi lako kwa kanisa hili, halafu tupatie ujasiri wa kulitimiza kusudi lako. Jioni hii ya leo tunafungua neno lako. Tunapofungua neno lako, tunaomba wewe ufungue mioyo yetu ili mapenzi yako yakawe mapenzi yetu. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Mei Mosi leo ndiyo tunafikia safari yetu ya mwisho ya makanisa saba ya kitabu cha Ufunuo. Tumesafiri kuanzia kanisa la Efeso la watu waliopoteza upendo wa kwanza. Tukaangalia kanisa la Smyrna, kanisa la watu waliopitia mateso ya hali ya juu, lakini Mungu anavyowatetea watu wake katikati ya mateso. Tukaangalia kanisa la Pergamo la watu waliochagua kucompromise, watu ambao walianza kuendeshwa na mitizamo yao na hisia zao badala ya kuendeshwa na neno la Mungu. Na tukasema compromise inaleta uasi. Kwa hiyo tunapofika katika kanisa la nne ambalo ni kanisa la Thiatira, tunalikuta kanisa la Mungu limeasi kiasi kwamba Kristo mwenyewe analifananisha kanisa hili la Thiatira na Yezebel. Lakini kwa wale tuliokuwepo siku tunajifunza habari ya Thiatira, tukasema pamoja na uasi bado Mungu anaonyesha upendo kwa kanisa lake. Mngekuwa mmeelewa mngesema amina. Kwa kuwa mjaelewa, ngoja niwakumbushe. Tukasema ya kwamba Mungu atastruggle na wewe kwa kila njia na kila namna kuyaokoa maisha yako. Inapofika point ya kuangamia na kupotea kwako, kwa kweli utakuwa umejitahidi sana na umejikaza sana mpaka uingie katika upotevu, kwa sababu Mungu atafanya kila kinachowezekana kuhakikisha wewe unakuwa mrithi wa uzima wa milele. Kwa hiyo pamoja na uasi wa kanisa la Thiatira, bado Mungu anaonyesha upendo. Na tukasema katika makanisa yote ya kitabu cha Ufunuo, hili kanisa la Thiatira ndio kanisa ambalo lilienda mbali na Mungu kuliko makanisa yote. Lakini hili kanisa ambalo lilienda mbali na Mungu kuliko makanisa yote ndio kanisa ambalo Mungu analionyesha upendo kuliko makanisa yote. Sasa situongee hata na sisi watu wa Magomeni. Niwakumbushe nikawaambia kwamba mshiriki ambaye ana struggle kuliko washiriki wote ndiye mshiriki anayehitaji kupendwa kuliko washiriki wote. Yule dada ambaye amepata mimba katika mazingira ya kutatanisha, ni ya kutatanisha kweli kweli, maana hata yeye mwenyewe hajui baba wa mtoto ni nani. Huyo ndio anahitaji kukumbatiwa na kupendwa na kusaidiwa kuliko washiriki wengine wote. Kanisa la Thiatira likatuambia ya kwamba bado ananipenda. Halo, basi peleka hii, toa hii, ondoa hiyo. Halafu baada ya hapo tukaangalia kanisa la Sardi. Kanisa la Sardi tukasema baada ya kanisa kuasi, Mungu analirejesha kanisa lake kupitia uamsho na matengenezo. Na tukatazama hapa wakina Zwingli, wakina Luther, wakina Wycliffe walivyoanza kuliamsha kanisa na kulirejesha katika kweli za Biblia. Lakini tukasema shida ya kanisa hili ni kwamba hawakwenda kiasi ambacho Mungu alitaka waende. Na nikasema hii ndiyo shida ya Wakristo tulio wengi. Tunafanya kidogo, tunaridhika, tunaacha. Mungu anataka uende mpaka anapotaka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hujafika hapo Mungu anapotaka ufike, bado haujafika. Hawa watu walianza kufanya matengenezo, kuna mambo wakayarudisha kwenye mstari, kuna mambo wakayaweka sawa, lakini wakaishia njiani, bado wakaendelea kucompromise na kuabudu siku ambayo Mungu hajaagiza tuabudu. Bado ubatizo wa watoto ukaendelea, bado ubatizo wa kunyunyiza ukaendelea. Na Mungu analiambia kanisa hili la Sardi, ni kweli mulianza matengenezo, lakini hamkwenda mpaka pale nilipotaka mwende. Na baada ya kanisa hili la Sardi ndio tukasema Mungu sasa anainua the Remnant Church. Hallelujah.
Jamani, haleluya! Na nikasema hili kanisa hakuna mwenye nalo, ni Kristo ndio mwenye hili kanisa. Hapa ndani kuna watu wa kila lugha, taifa, jamaa na kabila. Hapa ndani kuna watu ambao wametoka kwenye background za kila aina. Nikasema hili kanisa ni kanisa la wengine wenu. Sisi wengine tulizaliwa hapa ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tu mstari wa 7 wa benchi ndio tulipozaliwa. Wapo wengine ambao wametoka kwenye Ukatoliki, wapo wengine ambao wametoka kwenye Ulutherani, wapo wengine ambao wametoka kwenye Uprotestanti, wapo wengine ambao wametoka kwenye Ubaptist, wapo wengine walikuwa Waislamu, wapo wengine walikuwa waganga wa kienyeji, wengine walikuwa wachawi pale kijijini wanaogopeka. Lakini katika hili kanisa Mungu anakusanya, mzee Sambu, watu wa kila aina, lugha na jamaa, anasema ninakwenda kuimaliza kazi. Lakini kanisa hili pia ndio linafungua hukumu ya upelelezi kwa wale tuliokuwepo juma lililopita. Tunasema hili kanisa ndio likamaliza, hili kanisa la Philadelphia ndio likamaliza unabii wa Danieli wa siku 2300, ambapo Kristo sasa anaonekana kwenye Daniel 7 na Daniel 9, anaingia kwenye patakatifu pa patakatifu na hukumu ya upelelezi inaanza. Na nikasema sote ambao tunaishi baada ya mwaka 1844 tunaishi katika siku za mwisho. Mtu mzee kuliko wote hapa ndani, Mzee Kajula yuko wapi? Labda wewe ndio unaweza ukawa unatukimbiza kimbiza hapa. Mtu mzee kuliko wote hapa ndani amezaliwa katika siku za mwisho. Tunaishi katika siku za kufunga historia ya dunia hii, na haihitaji kuwa genius kujua kwamba kuna kitu kikubwa kinaenda kuujia ulimwengu. Dunia imechoka, imechoka. Hurricane zote tumeacha kuzipa mpaka majina ya kike, tumeanza kuzipa majina ya kiume. Si ya mwisho ilikuwa inaitwa Kenneth. Dunia imechoka mama. Kristo anakaribia kuja. Na katika kanisa hili tukatazama mabadiliko ya jua, nyota na mwezi. Si mnakumbuka habari hiyo? Yanayotangaza kwamba Kristo anakaribia kufanya nini jamani? Na swali la kanisa la Philadelphia lilikuwa, je, uko tayari kumlaki Kristo? That was the question last week. Tunapotoka kanisa la Philadelphia, tunaenda kwenye kanisa la Laodikia. Wow! Kanisa la Laodikia, kanisa la watu wa siku za mwisho. Maana ya neno Laodikia ni watu wanaohukumiwa. Kwa hiyo sisi tunaoishi katika kipindi hiki cha Laodikia ni watu tunaofanywa nini jamani? Hata usiposema habari ndio hiyo na huo ndio ukweli wote. Yaani hata usipojibu, sikia. Maana ya neno Laodikia ni watu wanaohukumiwa, na sote sisi tunaoishi katika kipindi hiki cha kanisa la saba la mwisho ni watu tunaofanywa nini? Halo. Na usininunie, sio mimi ninayewahukumu, yupo yeye aliye hakimu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoingia kwenye kanisa hili la Laodikia na kanisa la mwisho, ni kanisa la ajabu. Kwa nini? Kwa sababu uchafu wote unaoonekana katika makanisa sita yaliyopita unaonekana ndani ya kanisa la Laodikia. Hawa watu wanaoishi kipindi cha Laodikia, wengine wamepoteza upendo wao wa kwanza kwa Bwana, na wamepoteza upendo wao wa kwanza kwa washiriki wenzao, na wamepoteza upendo wao wa kwanza hata kwa wake na waume zao. Usiangalie chini we baba, kaza macho mtizame Kristo. Habari ndio hiyo. Wanaishi kipindi cha Efeso. Hawa hawa wakazi wa Laodikia. Wengine wanaoishi katika kipindi hiki cha Laodikia wanapitia mateso kama watu wa Smyrna. Wengine wanaoishi kipindi hiki cha Laodikia ni compromisers. They compromise on everything and anything. They have no backbone. Hawajui kusema hapana. Akija huyu sawa, akija huyu sawa, akiambiwa kule sawa, akiambiwa kule sawa. Ndio maana anasali Ijumaa, anasali Jumamosi na Jumapili anaenda kurusha moyo kwenye nyimbo za kule kwingine. Hello. Compromisers. Na kama hujanielewa, endelea tu kunitazama na endelea kufuatilia, utaelewa ninachokisema.
No backbone whatsoever. Hajui nini kimeandikwa na Mungu anategemea nini kwenye maisha yake. Wapo kwenye kanisa hili la mwisho. Waasi wapo tu hapa. Watu wameamua kuwa waasi, pombe wanakunywa, sigara wanavuta, rushwa wanakula. Usiangalie chini, mtazame Kristo. Wapo hapa kwenye kanisa hili la Laodikia. Wapo ambao wamefanya matengenezo kidogo lakini hawajaenda Kristo anapotaka waende. Wapo tu hapo katikati katikati, kama vile Wakristo siku ya Jumamosi, lakini ukiwakuta Jumapili hawafanani kama Wakristo, hawatembei kama Wakristo, hawaongei kama Wakristo, hawadeal kama Wakristo, hawavai kama Wakristo, hawali kama Wakristo, hawanywi kama Wakristo. Wameamua tu kuasi. Lakini pia katika kipindi hiki cha kanisa la Laodikia, Mungu ana watu wake. Nimesema kila aina ya watu wapo. Mungu ana watu wake ambao wanajiandaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo wewe ndio utachagua uko wapi sasa. It's up to you to decide. Lakini kila sampuli, kila aina, kila type ipo hapa kwenye kanisa hili. Laodikia ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umewekwa katikati, uko katikati ya milima miwili. Mlima mmoja ulikuwa na futi 9,000 kwenda juu, mlima wa pili ulikuwa na futi 8,000. Hapa katikati chini kulikuwa na kanisa la Laodikia. Hili kanisa la Laodikia lilikuwepo katika mji ambao ulikuwa na utajiri wa hali ya juu. Textiles na fashion za nyakati hizo zilitengenezwa katika mji huu wa Laodikia, mavazi mazuri, na ndio maana japo wako uchi bado wanajiona kana kwamba wamevaa na they are okay. Mungu anasema no, mnaweza mkawa mnaishi katika mji ambao unaongoza kwenye textiles, lakini bado mko uchi kiroho. Ni mji ambao ulikuwa na uvumbuzi wa hali ya juu. Moja ya vitu ambavyo vilivumbuliwa Laodikia katika kipindi chake ni dawa ya macho. Ndio maana wanasema tunaona, lakini Kristo anasema no, hamuoni. Walitengeneza powder fulani ambayo iliprove kuwa dawa nzuri ya macho, na kwa kutengeneza hiyo wakajiaminisha kwamba wamekuwa specialist katika kuona, lakini Kristo anapowapima anasema japo mnasema mnaona, mimi ninasema hamuoni. Ni mji ambao ulikuwa na utajiri wa hali ya juu sana, kwa sababu mwaka 60 baada ya Kristo mji huu uliharibiwa, na emperor akaja akasema, basi ninataka niwasaidie watu wa Laodikia kutengeneza mji wenu. Wakasema hatuhitaji pesa yoyote kutoka serikalini, we have more than enough to rebuild our own city. Ndio maana wanasema sisi ni matajiri na hatuna hitaji ya neno lolote, lakini Kristo akiwapima anawaona ni maskini. Kanisa hili la Laodikia hatuonani nalo kwa mara ya kwanza kipindi cha Ufunuo. Tunakutana nalo kwenye kitabu cha Wakolosai. Paulo analiandikia kanisa hili la Laodikia ujumbe. Nyakati za Paulo ujumbe uliandikwa kwenda kwa kanisa la Laodikia. Hatukuambiwa ujumbe huo ni nini, lakini ukweli ni kwamba ujumbe huo haukuleta tofauti yoyote kwenye maisha ya watu wa Laodikia. Haukuleta badiliko lolote kwenye watu wa Laodikia. Kwa hiyo Yohana anapokuja kuandika anasema ni heri Laodikia, ujumbe ule ulipokuja ni heri ungekuwa moto au ungekuwa baridi, lakini wewe umechagua kukaa hapo katikati na kuwa vuguvugu. Na kwa sababu umechagua kuwa vuguvugu, nitakutapika. Nianze kwa kusema ya kwamba inashangaza. Hiyo ni Ufunuo sura ya 3, 15 na 16 ndio tunapata hiyo hali ya moto, baridi au vuguvugu. Inanishangaza sana ya kwamba Kristo anapoongelea kanisa hili la Laodikia anasema nina prefer, ninatamani either ungekuwa moto. Sasa akisema kama option ya kwanza ni moto, option ya pili inatakiwa iwe vuguvugu. Maana ukitoka moto hauingii baridi moja kwa moja. Kuna kitu kilichoko katikati ya moto na baridi. Hello?
Lakini Kristo anasema ni bora ungekuwa extreme ya kuwa moto, au ni heri ungekuwa extreme ya kuwa baridi. Lakini wewe umechagua kuwa vuguvugu. Na vuguvugu, watu walio vuguvugu wananifanya nijisikie kichefuchefu, mwishoni nitawatapika. Sijui kama umewahi kunywa maji ya vuguvugu asubuhi. Hakuna kitu kibaya kama kunywa maji ya vuguvugu. Yanaboa, yanakwaza. Kristo anasema ninapowatazama ninyi watu wa siku za mwisho, ninapolitazama kanisa la siku za mwisho, ninatazama watu ambao wananitia kichefuchefu kama maji ya uvuguvugu yanavyomtia mtu kichefuchefu. Shida ya watu waliovuguvugu ni watu ambao wamekuwa masterminders wa kutenda dhambi. Yaani wamekuwa wataalamu wa kutenda dhambi. Afadhali walio moto tunajua wanajitahidi na Mungu wao. Afadhali walio baridi tunajua kwamba hawa at least tunawafahamu, tumewaelewa, wamejibrand ya kwamba wao ni wa dhambi pia. Lakini walio vuguvugu ni wataalamu wa kutenda dhambi, kwa sababu yuko tayari kutembea katika njia za dhambi kwa siku 6 za wiki, halafu siku ya 7 avae suti, tai, mama nyahonyo, aweke kabisa na kiatu pembeni, aweke Biblia, lesoni, kitabu cha nyimbo, na kwa mkwara zaidi aweke na kitabu cha njia salama. Yupo kanisani. Kwa hiyo ukimtizama hivi unamwona ni mtu kana kwamba ni wa maana maana hivi, lakini kwa ukweli ni kwamba anamtia Mungu kichefuchefu. Wame mastermind katika kutenda dhambi. They have become champions in sinning. Na Mungu anasema aliyeko baridi ana chances za kusaidiwa kuliko aliyeko vuguvugu. Musiba. Yule mzee unayemfahamu mlevi wa kupindukia, na yeye mwenyewe anajijua ni mlevi, mke wake anajua ni mlevi, watoto wanajua ni mlevi, majirani wakisikia tu anaimba wanajua ni fulani. Huyo ana chances za kusaidiwa kuliko anayekunywa social glass na anatokea Jumamosi siku ya Sabato, kwa sababu hata huwezi kujua kwamba ana shida hiyo. Halo, huwezi kujua. Sasa unaanza wapi kumsaidia mtu ambaye kwanza hataji msaada na anajiona yuko okay? And that's the problem. That's the problem. Wengi wetu tunadhani ya kwamba kwa kuwa tunatokea hapa siku ya Jumamosi tumevaa magauni yetu marefu na mapanki yetu ya Kisabato, we think that we have made it. Lakini kumbe tumekuwa wataalam wa kutenda dhambi. Na Kristo anasema ninapomtizama huyu mtu wa vuguvugu, aheri wa baridi, aheri wa moto, huyu ananitia kichefuchefu, nitamtapika. Sasa huyu Mungu aliyejaa wingi wa rehema, neema na fadhili, anapofika hali mpaka anasikia kichefuchefu, ujue kwamba hali ni mbaya sana. Anasema sina kingine cha kufanya, nitamtapika. Na shida kubwa ya kanisa hili la Laodikia ni unafiki. Mtu aliye vuguvugu ni mtu ambaye ni mnafiki, sio kile anachosema yeye ndicho. Sijui neno jingine, sijui lugha nyingine ya kuweka. Mnafiki ni mtu ambaye ana pretend kuwa hivi wakati in reality yuko hivi. Mungu anasema shida ya watu walio vuguvugu, they are hypocrites. Na Kristo aliwahi kuongelea wanafiki akiwa hapa duniani kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 23. Akatoa characteristics zote za mnafiki, zote. Yaani ukitaka characteristics za mnafiki wala usisubiri mchungaji aje ahubiri, soma Mathayo sura ya 23. Tupitie pale haraka. Mathayo sura ya 23, Yesu anapowaongelea wanafiki. Fungu la 3 la Mathayo sura ya 23 anasema mnafiki anasema lakini hatendi anachokisema. Kwa hiyo mdomo wake na matendo yake haviendani, huyo ni mnafiki. Fungu la 4 la Mathayo sura ya 23, mnafiki anaweka vigezo vya kiroho kwa watu wengine ambavyo yeye mwenyewe hajavikamilisha. Halo? Halo? Msijifanye mnalala. Leo ilikuwa Mei Mosi, hamjaenda kazini, mmekuwa nyumbani. Sikilizeni kwa makini. Yesu anasema mnafiki anawawekea watu wengine vigezo vya kiroho ambavyo yeye mwenyewe, na hakuna kitu kinachoniboa kama hicho.
Dada wa watu tu ndo amebatizwa, maskini ya Mungu, hata hatujampokea kwenye nani, hatujampokea kanisani. Yupo mtaalamu mmoja, mama mmoja anayezingatia. Sasa dada, hilo gauni lako utakapokuja sabato ijayo, ninaomba liwe halafu mikono yako, halafu hiyo ulichopaka mdomoni hicho, na halafu hizo nywele. Dada wa watu jamani, si mumuache tu, ndio kwanza ameacha kunywa pombe, ameacha kuvuta sigara, ameacha kwenda night club. Maskini ya Mungu, dada wa watu, familia yake bado imemtenga, hata kumsapoti hakuna. Tayari umeshamwekea vigezo ambavyo tukiwatazama watoto wako mwenyewe hawavikidhi. Halo. Oh yes. Na nimesema ninaangalia huku, msije mkasema pastor, mbona unaniangalia sana unaposema haya maneno? Na kama unaona ni magumu, kaza macho mtazame Kristo, ndio atakaye kuokoa. Vigezo ambavyo wewe mwenyewe soma kile kitabu. Kile kitabu hakitaki sukari, hakitaki nyama, hakitaki soda, hakitaki juisi. Yaani kile kinataka maji ya kunywa, ugali dona, sukuma wiki. Wewe mwenyewe una I eat white meat. Kabla hujaanza kutupiga na counsels on food and diet, tulia, wacha kuweka vigezo ambavyo wewe mwenyewe hujavikamilisha. Unaongea habari ya baadhi za food and diet, counsels on food and diet. Ukija kufungua friji lako nyumbani limejaa soda. La Laodikia unafiki, fungu la 5 na la 6 la kitabu cha Mathayo sura ya 23. Wanapenda ibada ya kuonekana, na ole wako usimtambue mnafiki. Mungu wangu, Mungu wangu, anapokuja kuabudu wewe, unapokuja kuabudu unakuja kumtafuta Kristo. Kristo akuone yeye. Anapokuja kuabudu anataka wewe umuone. Akiimba na usiseme amina, anakwazika. Akisoma fungu kuu na usimshike mkono baada ya ibada, anakwazika. Yaani yeye anataka kutambuliwa, tambuliwa, tambuliwa. Akitoa zaka, maskini ya Mungu, anataka mchungaji ampigie simu kumshukuru. Akitoa mchango wa majengo, anataka mashemasi waende kumtembelea. Yaani anataka tu kutambuliwa. Sikiliza, your pastor may not acknowledge you, your elder may not acknowledge you, lakini yupo Mungu anayekuacknowledge. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tunaongelea mnafiki, na hizi characteristics sio za mchungaji Butoke, amezitoa Kristo mwenyewe alipokuwa hapa duniani. Kwa hiyo akija kuabudu yeye, wewe unakuja kumtazama Kristo, yeye anataka umtazame yeye. And everything is about him. Ningekuwa na muda ningeongea kidogo hapa. If I had time ningeongea kidogo hapa. Na akija kwenye ibada sasa, anatafuta ibada itakayomfaidisha yeye na kumfurahisha yeye na kumburudisha yeye, asijue kwamba ibada inakwenda kwa Mungu. Na ndio maana tukizialika kwaya, kwaya njooni mtuimbie wimbo mmoja hapa. Umwimbie nani? Halo? Hey, washiriki wangu, mnaelewa anachosema mchungaji? Akijiunga na kwaya anataka apongezwe. Kwa hiyo unakuja kumwimbia nani? Ukimchagua kwenye uzee mpaka umbembeleze, umwambie unajua wewe mzee ndio unalifahamu kanisa hili vizuri, pasipo wewe sasa hatutoboi. They just want to be appreciated. Listen, mtu ambaye yuko vizuri na Mungu wake hasubirii appreciation kutoka kwa mtu mwingine yoyote yule. Anajua lipo jicho la Mungu linaloona na kushukuru. Mnafiki. Kwa hiyo ibada, napenda tu kuonekana kwa watu na anapenda kutambuliwa. Mnafiki, fungu la 7 la Mathayo sura 23, anapenda vyeo. Sio mimi, Kristo ndio anasema haya, yeye mwenyewe akiwa hapa duniani, na sio Mtume Paulo, sio Mathayo, sio Luka, Kristo wanapenda vyeo. We, uchaguzi umpite, haujampa utreasurer, una shida kubwa mno. Mnafiki, fungu la 13 la Mathayo sura ya 23, matendo ya mnafiki yanawafukuza wengine kanisani. Halo? Ni mzee wa kanisa lakini bado anatongoza tongoza wabatizwa wapya. Usiangalie chini, kaza macho. Tizame Kristo. Anasimama kutoa matangazo lakini pia anasengenya. Anasimama kutoa matangazo lakini pia anafanya hiana na chuki na fitna kwa mshiriki mwenzake. Fungu la 14. Huyu mnafiki yeye huwalaghai maskini. He takes advantages of the unfortunate.
Yupo kanisani, sio kuabudu. Wajane wajane hao wakifiwa na watapeli nyumba, wapo. Na hii ndio shida ya kanisa la Laodikia, na ndio maana Kristo anasema ninapowatazama nyie maisha yenu hayo ya vuguvugu na unafiki, ninajisikia kuchefukwa, ninataka niwatapike. Fungu la 15, Yesu anasema hata wasioamini ni bora kuliko huyu mnafiki. Yaani bora aliye baridi kuliko huyu aliyeko lukewarm. Oh dear. Aya, our online viewers mtamsamee mchungaji. Aha. Fungu la 16 mpaka 26, mnafiki hana hata vipaumbele katika mambo ya kiroho. Amejikita kwenye mambo madogo madogo tu, hatazami mambo makubwa yanayohusu wokovu wake. Halo. Yeye amejikita tu kutazama nywele za watu, magauni ya watu, nini, hivyo tu ndo amejikita tu, amejiweka hapo na hatoki hapo. Anatazama watu walivyovaa, rangi walizopaka kucha, hereni walizovaa, amejikita hapo tu, wala hata ashughuliki na wokovu wake. Yuko so busy na kupolisi maisha ya watu wengine ya kiroho, wakati maisha yake mwenyewe yanaangamia. Fungu la 27 na la 28 la Mathayo sura ya 23, mnafiki wamekufa na wamebaki kuwa mifupa. Na Kristo anapowaongelea hawa anasema ni kama makaburi yaliyopambwa vizuri nje, yana marumaru na mawe ya kila thamani na maua mazuri, lakini ndani reality ni kwamba wameoza na wamebaki kuwa mifupa. They look good on the outside. Oh, ukimkuta anaimba kwaya, Mungu wangu, Mungu wangu, naona mbingu imeshuka. Lakini ukimkuta anatukana na mdomo huo huo unaimba kwaya, ukiwa unashusha matusi, utafikiri ni dictionary mpya, yani toleo la mwaka 2019 mwezi wa 5 ndio limetolewa, analo lote matusi. Yani wewe mkute tu amekanyogwa bahati mbaya sokoni, anashuka matusi makubwa makubwa, madogo madogo, ya saizi ya kati. Yo, hey! Kwa hiyo Jumamosi the same, mdomo unaoimba kwaya huo huo ndio una mdomo ulioshika Biblia na unatembea kwa unyenyekevu wa kiroho kabisa. Si mnajua tembea yetu ya Sabato jamani, au muelewi? Hamuifa we mama Nkinda, huifahamu miaka yote ya kuwa kanisani? Huo mkono ulioshika Biblia ndio jioni yake unamtwanga mke wake mangumi, mateke. Kwa hiyo ukimwona kanisani mtu wa maana, mtu anayefaa, mtu wa pekee, whereas ndani ameoza. Kwa nje anaonekana kana kwamba ni mtu wa kiroho sana, lakini ndani hakuna lolote. Hii ndiyo shida ya kanisa la Laodikia. Ni kanisa ambalo liko so much concentrated kwa namna watu wanavyowatazama, namna watu wanavyowapasive. Ni kanisa ambalo limejikita katika kuwafurahisha watu badala ya kumfurahisha Mungu. Na ninamuomba Mungu atutoe katika dini hiyo ya kuwafurahisha watu, tuishi katika mapenzi ya Mungu na Mungu afurahie uwepo wetu hapa duniani. It's about time wapendwa, tuwe serious na haya mambo ya kiroho. Kanisa la Laodikia, kanisa la wanafiki, unafiki wa hali ya juu, ambao nje bravo, panki limezingatia viwango nchi moja na nusu, sketi imezingatia viwango, lip shine sio kali sana, imewekwa mitaa ya kati, inaeleweka, lakini ana mchepuko mmoja baraa, anavunja nyumba za watu. Usiangalie chini we dada, kaza macho, mtizame Kristo. Nyumba za watu anavunja yeye, mchonganishi ndio yeye, msengenyaji ndio yeye, mwizi wa zaka na sadaka ndio yeye, akitoa nadhiri kwa Mungu haitimizi. Halo, halo, yeah. Na si mnajua kwamba waziri mkuu anakuja kuabudu hapa tarehe 11? Wapo tutakaosimama na kusema natoa milioni 10, tutatafutana hapa.
Lakini mbele ya waziri mkuu na kwenye kideo, kwenye TBC Channel 10 ameonekana milioni ngapi? Dunia nzima inajua milioni ngapi? Tutatafutana hapa. Huu sio muda wa kuangalia chini, huu ni muda wa kukaza macho na kumtizama Kristo. Muda umefika, wapendwa washiriki wenzangu, wasafiri wa kwenda mbinguni, tuanze kuishi maisha ya kumfurahisha Kristo, maisha ambayo Kristo mwenyewe anaya-approve, sio watu wengine. Mtagundua leo mchungaji wala hapigi kelele sana, maana neno la leo sio la kelele, ni la pole pole. Pole pole linapenya. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kelele utakuja huko mbele, tutazipiga, lakini hapa ni pole pole. Sijui niendelee au mtakwazika nimechukua muda mrefu kufundisha leo. Mnafiki anaaga vizuri kabisa siku ya Jumamosi asubuhi kwa majirani, jamani, mnajua Sabato imeingia, jamani, jamani, tunaenda kanisani, mtuombee, tutawaombea. Anafika kanisani na Biblia yake, halafu ibada ikiisha tu namkuta pale nje yuko bize ananunua. Majirani wanasema msabato mzuri sana yule, msabato wa ukweli sana. Lakini hata akija kanisani haogopi kuivunja Sabato, na yupo kwenye maeneo ya kanisa. Yaani hata aibu kwa Mungu imeshapotea, wala mshipa wa noma haupo. Haupo. Siku moja hao mama hapo nje ni marafiki zangu, nilikuwa naongea nao, wakaniambia pastor, yani siku ambayo biashara inaita kweli kweli, siku ambayo yani panaita, siku ambayo mpaka tunabidi tulete meza na viti ni siku ya Jumamosi. Halafu mnategemea mimi mchungaji wenu nitasimama hapa nianze kuhubiri hakuna kuuza wala kununua? Tutazamane vizuri. Lakini mtaani kule msabato, mpaka mtaa umeitwa kwa msabato. Ukifika kwa msabato kata kulia. Na hana aibu ya kuivunja Sabato kwenye maeneo ya kanisa. Yaani hata ile dhamira ya aibu imeshakufa. Mbele ya mchungaji wake, mashemasi wake, wazee wa kanisa. Yaani basi hata kama umeshindwa kumfurahisha Mungu, usimpatie mchungaji pressure basi. Mchungaji awe na amani, Sabato iwe njema kwake. Amemaliza darasa la lesoni, ametoa familia baru asubuhi. Wahidi darasa la walimu, mnanichelewesha, ingieni kwenye gari, nitawaacha nini? Likimaliza darasa la walimu, yuko pale chai. Sasa hata watoto wakikaa wanakushangaa. Sasa huyu jamaa alikuwa anatuaisha nini mapema yote hiyo mpaka tunataka kuvunjana miguu, wengine wametoka hawajachana nywele. Wengine wamepaka mafuta upande mmoja, upande mwingine umepauka. Baba anawawaisha kuwahi darasa la walimu, ambalo likiisha tu breakfast. Wapi? Na kwenye effort anasimama, anasema katika siku hizo hapatakuwa na kuuza wala kununua, na yoyote atakayeonekana akiuza na anayeonekana akinunua atawekwa chapa ya mnyama kwenye kipaji cha uso. Wewe. Na ukimuuliza anakuambia pastor, maji tu, maji tu. Kwani hili jiji la Dar es Salaam uelewi joto? Maji tu. Sasa mimi nawaambia mambo ya kusikitisha, nyewe mnacheka. Sielewi kwa nini mnacheka. What am I saying? Ninasema shida yetu, tuko radhi kutimiza vigezo vya macho ya kibinadamu badala ya kutimiza matarajio ya Mungu katika maisha yetu. Na Mungu Kristo anapolitazama kanisa hili la Laodikia anasema this is so bad, this is so messed up, hii ni mbaya hii, yaani nasikia kichefuchefu.
Na inakuwa mbaya kiasi kwamba, sikiliza sasa mzee Sambu, wokovu katika siku hizi za mwisho hauji by affiliation. Wokovu unakuja kwa mtu mmoja mmoja. Makanisa mengine sita Kristo amekuwa anaongea generally. Makanisa mengine sita Kristo amekuwa anaongelea kanisa la, kanisa la, kanisa la, kanisa la. Lakini tunapofika kwenye kanisa hili la Laodikia, haliongelei katika upana na ukubwa wake. Anasema hali ni mbaya, inabidi nianze kudeal na mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Na ndio maana tunapofika Ufunuo sura ya 3 na fungu la 20 inasema, tazama nasimama mlangoni na ninafanya nini? Halafu anasemaje? Mtu, sio kanisa, sio watu, sio kundi, sio familia, mtu mmoja mmoja atakayefungua mlango. Wapendwa, hii inaonyesha upendo wa Mungu kwa kanisa lake, kwamba when it's so bad he has to come down to your level. Sasa it's no longer about kanisa la Waadventista wa Sabato, ni habari ya Baraka Butoke, Mama Nkinda, Mama Kajura, Haika, mmoja mmoja. Waebrania 11:39 anasema hii habari ya wokovu wa mwanadamu ingeshaisha, project salvation ingeshafungwa zamani sana, lakini Kristo anatusubiria tuirejelee iliyo toba. The only reason Kristo hajaja ni kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Wacha kulaumu sijui wengine, sijui wachungaji hawahubiri, sijui wainjilisti hawafanyi nini, sijui watu wa siku za mwisho wamekuwaje. Ni wewe ndio Kristo anakusubiria wewe mama, wewe hapo, wewe anasubiria uifikie toba iliyo ya kweli, wewe binafsi. Na ndio ikifika hapa ninawaambia washiriki wangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ngoja tena nikae kwenye kamera, kamera inayonichukua ni hii, ngoja nisimame mbele. Ikifika hapa ndio ninapowaambia washiriki wangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ya kwamba hatuokolewi by affiliation. Wengine tunadhani kwa kuwa Waadventista wa Sabato tayari tumeshafika mbinguni. You could be in this church and yet lose your life. Sio kazi ya makundi tena hapa, ni kazi ya Kristo na wewe. Kristo na wewe, sio na mke wako, na wewe. Oh, watoto wangu, sio na watoto wako, na wewe, wewe hapo. Sio Mungu. Ningekuwa Mungu mimi tungeshamalizana zamani sana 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 sana. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu sio Mungu tu, ningeshawafukia zamani. Radi moja inawapiga, inawaua, inawazika, mnaoza, mnakauka, mnapotea. Radi hiyo hiyo inaumba wengine wapya, tunaendelea na maisha. Lakini Kristo anajishusha, anasema pamoja na uozo, pamoja na ubaya, I will still take my time na kudeal na mtu mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja, mpaka wa mwisho atakapokuwa tayari. Na akifika pointi hiyo ni kwamba kama kweli wachungaji wamedili na wewe imeshindikana, mashemasi wakaja ikashindikana, wazee wa kanisa wakaja ikashindikana, wakuu wa idara wakaja ikashindikana, wengine ni konki katika dhambi, mpaka maaskofu wa conference wamekuja imeshindikana, mwenyekiti wa union ikashindikana. Wote hao Kristo anasema basi finali kwangu, ikishindikana kwangu hautamlalamikia yoyote katika upotevu wako, kwa sababu mbingu zimefanya kila kinachowezekana kuyaokoa maisha yako. Ninasema hili kanisa la Laodikia ni baya kuliko yote, kwa sababu tuliona Tulipoanza kuangalia kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza fungu la 12 na 13, tunamuona Kristo amesimama katikati ya mishumaa saba. Tukasema ile inawakilisha Kristo amesimama katikati ya kanisa lake. Yaani kitabu kilipoanza, Kristo yupo katikati ya kanisa. Tunapomaliza makanisa saba tu, sura ya tatu, hatujafika sura ya 10, sura ya tatu, huyu Kristo ambaye ndio amesimama katikati ya kanisa tayari yuko nje, anagonga mlango apate nafasi ya kuingia ndani. Wengi wetu tumemwondoa Kristo katika maisha yetu. Na tulipobatizwa tulikuwa vizuri, tunasali na kuomba na kufunga, tunasoma Biblia lesoni, kesha la asubuhi alikupiti Mungu wangu, unajitahidi hata vitabu vya roho ya unabii ulikuwa unapitia pitia, maombi ya Jumatano unakuja, maombi ya Ijumaa, zaka na sadaka kwa uaminifu, na mambo yakaenda hivyo. Lakini with time, badala ya kukua katika Kristo, umekuwa ukimsukuma na umemsukuma na umemsukuma na umemsukuma kiasi kwamba sasa yuko nje ya maisha yako. Anasema, tazama nasimama mlangoni nikigonga. What an embarrassing sight! Umemfungia mlango Kristo, lakini hajaondoka, amesimama. Umemwekea mgongo, hajaondoka, amesimama. Yupo tu. Mwaka jana alikuwepo, mwaka huu yupo, mwakani ataendelea kukupatia maisha, yupo. Anasema, tazama nimesimama mlangoni ninagonga. Mtu yoyote akisikia sauti yangu, mtu yoyote akisikia sauti yangu, mtu yoyote awe mwanamke mwanaume akisikia sauti yangu, mtu yoyote awe mlevi, mvuta sigara, yeyote akiisikia sauti yangu, mtu yoyote awe shoga asiwe shoga, alimradi ameisikia sauti yangu, mtu yoyote, hakuna ambaye amefungiwa mlango. Mtu yoyote yule atakayeisikia sauti na kuufungua mlango, nitaingia kwake na kukaa naye na kula pamoja naye. The problem with our life today, tatizo ya maisha yetu leo, karne ya 21, Mama Nkinda, nilisema nitakuwa nakutumia wewe kama mfano, utanisamee. Tatizo la Wakristo wa karne ya 21, we are so busy. Kuna sauti nyingi sana masikioni mwetu. Tunasikiliza nyimbo za kwaya, tunasikiliza hip hop, tukimaliza tunasikiliza sauti za wake zetu na sauti za watoto, tukimaliza tuko bize, sauti ziko juu, tunabishana na wake zetu, tuko bize mahakamani, tunatafuta divorce, tuko bize tunafanya haya, tunafanya haya, tuko bize kiasi kwamba hata anayegonga hatumsikii. Hatumsikii because we are so busy with things of this world. Tuko busy. Hata Jumamosi tukija hapa hatumsikii, maana tuko busy, tunaangalia kama mama nanilia amemachisha viatu na pochi. Tuko busy. Tuko busy. Tuko busy, tunaangalia kama nanilia amevaaje leo na yule nanilia amekuja na gari gani. Tuko busy kanisani, lakini tuko busy. Tuko busy, very busy. Tuko busy kanisani haika, lakini tuko busy. Tuko busy kanisani. Busy. Mchungaji leo hakuwa na upako sana. Tuko busy kanisani. Kwaya leo sauti ya pili ingeshuka pale, halafu ya tatu ndio ikapanda. Tuko busy. We are so busy. So busy. So busy with things of this world. Kiasi kwamba huyo aliyesimama anagonga, hatuisikii sauti yake. Hatusikii akigonga, hatusikii akiita. Lakini ninamshukuru sana kwa kuwa bado hajakata tamaa. Kigiriki kinasema, Kiswahili kinasema, tazama nimesimama mlangoni nabisha.
Kigiriki kinasema nimekuwa nikisimama na nimekuwa nikibisha. I have been knocking. Sijaanza kugonga jana. Sawa, uko busy. I am just hoping for that day ambayo uta tune down vitu vya maisha yako, usikie ninayegonga mlangoni mwao. Na ndio maana tukifika hapa ninasema wengine wetu itabidi tuugue magonjwa ya hatari ili tuisikie sauti ya anayegonga. Itabidi tulazwe finally tuisikie sauti ya kugonga. Na mimi nasema Mungu, ikibidi nikae Muhimbili pasipo kujitambua ili niisikie sauti yako, niweke. I want to hear your voice. Wengine wetu itabidi tufilisike. Itabidi tufilisike. Pesa zipotee, maana zinatuweka tunakuwa busy. Tunakuwa busy maana tajiri mmoja anaitwa Bill Gates aliulizwa, sasa you are the richest man on planet Earth. What do you want? Akasema, I want one more dollar. Natafuta dola nyingine hii. Sawa, nyie mnasema mimi ndo tajiri kuliko wote, lakini nikipata dola nyingine moja. Na shida hiyo dola nyingine moja huwa haiji, maana ukiipata utataka nyingine moja. Wengine wetu tutabidi tufilisike, tuyumbe biashara, acha aifunge. Wengine itabidi tupoteze kazi katika umri mdogo, miaka 26, 27, 30, unafukuzwa kazi na unajiuliza, how comes I'm fired? Labda kwa sababu hiyo kazi ilikuweka busy sana, so busy, haukusikia anayegonga. Wengine itabidi tupoteze kazi. Wengine itabidi wenzi wetu wafe, maana wakiwa hai wanatuweka busy, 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 namfurahisha mme wangu, namfurahisha mke wangu, busy, busy, hausomi lesoni, uko busy, unapika, unakuna nazi, unaonja pilipili, unatafuta kachumbali, unaweka busy. Mungu anasema huyu ili asikie sauti, wacha tu huyu mwenzake alale apumzike, nimpe miaka 10, 15 ndio asikie sauti yangu. Ninachomwomba Mungu ni kwamba tusifike mahali pa yeye kupunguza sauti katika maisha yetu. Tujifunze kuisikia sauti ya Mungu. Haihitaji mpaka ufukuzwe kazi, haihitaji mpaka uugue, haihitaji mpaka mwenzi wako afe. Leo unaweza ukasema, Mungu, nataka kuisikia sauti yako. Ninakushukuru kwa kuwa umeendelea kugonga. Ninakushukuru kwa kuwa hujakata tamaa. Lakini leo ninaomba niisikie sauti yako. Niisikie sauti yako mambo yangu yakiwa vizuri, ili nguvu hizi nilizo nazo baada ya kuisikia sauti yako nizitumie kukutumikia wewe. Sio nikiwa Muhimbili nimekwisha na kubakia mifupa. No, ninaomba leo niisikie sauti yako nikiwa bado na nguvu ili nikutumikie wewe. Mwambie Mungu, ninaomba leo niisikie sauti yako. Niisikie nikiwa bado nina pesa, biashara zangu zikiwa vizuri, kazi yangu ikiwa vizuri, niisikie wakati wa promotion yangu, niisikie sauti yako wakati huu, ili hizi pesa ziifanye kazi yako. Sitasubiri mpaka nifilisike, sitasubiri mpaka nifukuzwe kazi. Leo Mungu, ninaomba niisikie sauti yako, ili hiki ulichonipatia nikitumie kuupanua ufalme wako. Kanisa la mwisho la Ufunuo haliishi na kusema kwamba umefungua mlango, wala haliishi kwa kusema ya kwamba umekataa kufungua mlango. Kanisa la mwisho la Ufunuo linaisha likiwa limekuachia wewe uamuzi wa kufungua au kufunga mlango.